Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amesema hatawavumilia Wizara ya Afya kuona kituo cha afya kinafunguliwa na kufungwa. Amesema hayo leo wakati wa kuweka jiwe la msingi katika kituo cha afya cha Kianga, pamoja na kuwataka wananchi kushtaki kwa viongozi wao pale tu watakaposhindwa kupatiwa huduma bure katika vituo vya afya visiwani Zanzibar.
Mjiandae vizuri, mseme wafanyakazi hawatoshi, wafanyakazi hakuna. Mtapoamua kufungua, hakikisheni mna uwezo kamili. Wafanyakazi wa kutosha wapo, wauguzi wale, madaktari, clinical officer wapo, huduma zote zipo, mnaanza. Msije mkaanza alafu mkafungua alafu mkafunga, aibu mtapata, na nitakuwajibisheni nyote. Mpaka leo tunakwenda na sera ya afya bure, ndio sera ilikuwa ya ASP, ndio sera sasa ya CCM. Unguja hatumlipishi mtu gharama za matibabu, isipokuwa, na hii isipokuwa ndio muhimu, kwamba pale uwezo wa serikali katika kutoa nyenzo za afya zotakikana mdogo, wananchi wataombwa wachangie. Sasa wewe unajichangia mwenyewe. Mzee wangu umekuja unaumwa, nini kichwa na nini, na tumbo kidogo. Dawa ya tumbo ipo, dawa ya kichwa haipo. Hii ya kichwa kanunue. Ndivyo watu wanavyoelekezwa hiyo. Hasa hata hii nayo tumeiondoa sasa hivi. Kuanzia mwaka huu wa fedha nimetangaza rasmi huduma za afya sasa bure kila kitu. Lakini katika miaka ya karibuni mitatu minne iliyopita tumeanza kupata baba shingo kidogo. Tunajiweza kidogo. Tunakusanya fedha, alhamdulillah, zinatutosha kwa baadhi ya mambo yetu, sio yote, kwa baadhi ya mambo yetu ya kuendesha serikali. Kwa hiyo tumeamua sasa afya na elimu turudishe bure 100%. 2017, 2018, 19 ndio tumeanza kutekeleza tena uamuzi wetu wa matibabu bure. Dawa zote zitapatikana hospitali, zikipungua tutazijaza, kama haipo tutaomba watu wajigharamie. Lakini kwa ujumla hatutarajii uwezo wetu wa dawa uwe mdogo. Tumejipanga vizuri, tunaweza wenyewe. Si nchi zote duniani zinafanya kama Zanzibar, kutoa matibabu bure. Ukienda kituoni pale ukute kila kitu kipo, na mkiambiwa hakuna, ulizeni kwa nini hakuna. Endeni kwa mkuu wa wilaya, endeni kwa sheha, endeni kwa mkoa, mjue kituo cha afya Mwera, kwa nini unasema dawa fulani kitu fulani hakuna. Wengine dawa wanazificha, wengine wanaziuza. Tunazo habari hizo sisi. Hao wote tutawashughulikia sasa.
Aidha, naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili Abdalla Hassan Mitawi anaelezea mategemeo yao juu ya kituo hicho.
Hivyo fedha iliyotumika kwa hatua hiyo ni jumla ya shilingi milioni 104,548,789 na ujenzi umefikia katika 85%. Matarajio ya ukamilishaji wa ujenzi huu ni mwisho wa mwezi wa Februari 2019. Kituo hiki cha afya tunatarajia kuleta faida mbalimbali kwa wananchi wa shehia ya Kianga pamoja na wanajamii wa maeneo ya karibu, ikiwa ni pamoja na kuwezesha walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini kutimiza masharti ya afya kwa kupeleka watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kliniki, kuwapunguzia masafa ya kufuata na kupata huduma za afya katika maeneo ya mbali kama vile kituo cha Kizimbani, Mwera na hata kufuata mjini, kurahisisha upatikanaji wa huduma ya afya kwa wananchi wa shehia Kianga na shehia za nchi jirani. Na wananchi wengi wameonyesha matarajio yao makubwa ya upatikanaji wa huduma ya afya kupitia kituo hiki mara tu baada ya kukamilika kwake.
Hata hivyo, mkurugenzi wa TASAF Tanzania Ladislaus Mwamanga alikuwa na haya ya kusema.
Utekelezaji wake toka tumeanza umekuwa ni mzuri sana, kwa usimamizi mzuri, ufuatiliaji wa karibu, na sisi tunafarijika sana kama watendaji kuona viongozi wanafuatilia katika hatua na hatua na kutupa mawazo mbalimbali.
Jitihada yako na Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli katika kuwajali wanyonge, tuna awamu nyingine ambayo inakuja ya miaka 5 ili tuweze kufikia shehia zilizobakia zote na wale ambao walikuwa wameachwa, na lengo letu ni kwamba itazinduliwa rasmi kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu na utekelezaji wake utaenda miaka 5. Wale ambao ni maskini lakini hawana uwezo wa kufanya kazi, hao tutaweza kuwapa msaada kama tulivyokuwa tunafanya. Hayo ndio maagizo ya viongozi wetu wakubwa, kwa maana Rais Mheshimiwa Dr. John Magufuli na Shein, kwamba sasa tubadilike, watu wafanye kazi zaidi, kuwe na matokeo.
Ujenzi wa kituo cha afya cha Kianga ulianza rasmi tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2018 na unategemewa kukamilika.